Na pale klabu ya Simba nako kwa wanaendelea kushusha majembe pale.
Ndio.
Kwa nini watu wameanza kuitilia shaka usajili ambao unafanywa na Simba? Kuna nini? Kuna shida gani?
Kuna standard ambayo Simba alikuta ameiseti katika season 4 za hivi karibuni na watu wanatazamia makubwa sana kwa Simba. Mfano mzuri ni performance ambayo wamekuwa nayo kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Wamekuwa wakitinga hatua ya robo finali na ndoto zao ni kufika nusu finali na baadaye kwenda kuutoa ubingwa wenyewe. So mtazamo wa watu wengi wanaamini ubingwa wa Afrika utaletwa na wachezaji wakubwa, wachezaji wa Kiafrika, wachezaji wa kimataifa wenye impact kubwa ya kuja kuleta utofauti kwenye kikosi.
Okay.
Simba wamefanya usajili ambao umesheheni sehemu kubwa vijana ambao wameperform vizuri sana, tena wengi kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania walikuwa na season nzuri sana msimu uliomalizika hivi karibuni, ndio wameanza kwa kuwatambulisha. Na hata sehemu ya wachezaji wa kigeni ambao wametambulishwa, baadhi ni wale ambao wamecheza pia Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwenye vilabu vingine. Kwa mtazamo wa watu kidogo kama wamekuwa wanyonge, wanaamini kwamba zile ndoto za Simba kwenda kutoa ubingwa wa Afrika kwa wachezaji hawa ambao wamesajili kwa sasa, bado watu wanaona kuna ugumu, lakini mchezo wa mpira wa miguu hauko kwenye mtindo huo.
Bado
Usajili bado haujamalizika, unapaswa kuwa na the right balance kati ya wachezaji wa kigeni na wachezaji wazawa na ukatengeneza timu bora ya kwenda kushindana.
hautabiriki. Okay, kama umefuatilia hizi timu ambazo sasa hivi zinafanya usajili, unadhani timu ipi imefanya usajili mzuri?
Azam wamefanya usajili mzuri sana. Tulizungumza hapa last week, unakumbuka, tukasema Yusuf Bakhresa amerejea, mkurugenzi huyu ndani ya Azam FC, na wamefanya usajili bora ambao una mchanganyiko kati ya vijana ambao wameperform sana kwenye ligi ya kwetu, ligi iliyomalizika, lakini pia wana wachezaji wa kigeni ambao wamesajili.
Yes, yeah, I remember.
Mahali pekee ambako Azam FC wananipa mashaka ni kwenye goalkeeping position. Azam katika season hizi 13 ambazo wameshacheza ligi kuu Tanzania Bara, wamewahi kuwa kimtazamo na magolkipa wawili tu ambao walikuwa bora. Alikuwa ni Aishi Manula na baadaye wakampata kijana mmoja hivi anaitwa Razak Abalora. Yule alikuwa ni mmoja kati ya magolkipa bora, lakini magolkipa wengine wote waliobakia sio wa standard ile ya kwenda kuutaka ubingwa.
Haijawa.
Kwa hiyo wanaweza wakawa wamesajili vizuri, lakini wakikosa golkipa bora bado Azam wanaweza wasifikie kile ambacho wanakusudia. Nimeona Young Africans pia wamefanya usajili mzuri, wao wali opt kutoongeza mchezaji hata mmoja wa ndani isipokuwa ni yes, wakaamua kwenda nje.
Wakaamua waende nje.
So walichokifanya ni kuongeza mikataba ya wachezaji ambao muda wao ulikuwa umemalizika, wazawa wa keep, lakini wao hawajasajili mchezaji wa ndani mzawa mpaka sasa.
Mzawa.
Wamemsajili Bernard Morrison, of course alikuwepo, yuko hapa, lakini si mzawa, ni raia wa Ghana. Kwa hiyo wameleta wachezaji wengi ni wachezaji wa kimataifa, na mpira wetu kama umekuwa na fashion hivi kidogo, yani ili awe mchezaji bora ni lazima awe mchezaji ambaye anatoka nje, ndio ambayo mashabiki wanakwenda kwenye ukanda huo, wakati tuna wachezaji wengi tu wanatoka nje ambao wamewahi kuwa wa kawaida kwenye ligi yetu. So kutoka nje ni jambo moja na ubora ni jambo la pili.
Okay.
Yeah.
Na tutarajie ligi ya yaani msimu unaokuja itakuwa ligi ya namna gani?
Kutakuwa na ushindani mkubwa sana na hasa kwenye mbio za ubingwa. Nimefurahi kuwaona Azam wamefanya investment kubwa na kusajili kikosi ambacho kinaweza kikaenda kuwa challenge Simba na Yanga. Unajua ligi kuu Tanzania Bara katika kipindi cha miaka 20 ya hivi karibuni, Azam tu ni Simba na Yanga tu, Azam ndo aliwahi kuibuka na kuwa challenge hapo katikati akafanikiwa kupata ubingwa I think msimu wa 2013 2014.
Ni Simba na Yanga. Hivi hao wengine Coastal Union nani wanaishiaga huku, hawaji huku juu.
Those days Coastal Union wamewahi kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara, Mtibwa Sugar wamewahi kutoa ubingwa mara mbili mfululizo.
Pamba. Pamba ile ya mwanzo.
Pamba Mwanza wamewahi kufanya vizuri sana, wakawa wana uwezo wa kuchallenge.
Sisi Kagera Sugar vipi?
Tukuyu, Kagera mpo, nafasi zenu ziko katikati pale, nafasi ya 9 ya 8 unacheza kama uwanja wa nyumbani.
Au tupunguze kula matoke.
Matoke endelee kuliwa, wanahitaji tu kutengeneza timu bora ya kwenda kushindana na wa challenge hawa Simba na Yanga.